Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Naam. Jana tumesoma na tumefasiri Suratul Hajj. Lakini leo tumesoma juzu la ngapi? Leo tumesoma juzu la 4, la 24. Maana panabaki juzu ngapi tumalize? Juzu 6. Na tuko usiku wa tarehe ngapi? Wa tarehe siku tarehe 23. Na kama siku ngapi? Siku 7 Ramadhani iishi. Ilikuwa ni mwezi hivi, inakuwa ni masiku. Na kuna siku inshallah Allah tupe umri itafika tunasabia masaa, akisha tutasabia madakika, masekonde, kwisha kazi. Na hivyo ndio mwanadamu na huko hivyo. Uko na saa zako zenye Allah ashakupangilia utaishi. Miaka yako ni kadhaa, miezi yako kadhaa, wiki zako kadhaa, siku zako kadhaa, na pia saa zako na sekunde zako na dakika zako. Bado tungali tunasunda katika tafsiri za Qur'ani. Tumefasiri jana Suratul Hajj kidogo tukiipa haki, lakini kuna aya nyingi muhimu kweli zinastahili kupewa haki. Huenda insha Allah katika miaka mingine Allah akituwazima umri tutafasiri yenye tutafasiri leo, lakini leo kufasiri kwa njia nyingine aya mbili tu, yani kama pointi mbili, nataka kusema pointi mbili kwa ile aya ni nyingi. Ya kwanza ni aya ya kwanza tumefasiri jana, ya ayuha nnasu taqu rabbakum inna zalzalata saati shay'un adhim, enyi watu mcheni Mola wenu, hakika mtetemeko wa kiyama ni mzito. Yauma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin, siku hiyo mkiona siku ya kiyama kila mwenye kunyonyesha atapuuza kila anachokinyonyesha. Watadau kullu dhati hamlin hamlaha, mwenye mimba ataporomoka mimba yake. Watara nnasa sukara, watu utaona wamelewa, kama hum bisukara, hali ya kuwa hawajanywa. Walakinna adhab Allahi shadid, lakini adhabu ya Allah tabaraka wa taala ni kali. Hii aya wametofautiana watu wa tafsiri, wakasema kama jana tulivyosema, zile aya za vitisho vya siku ya Kiyama zote kwenye Qur'ani zinashindikizana hii aya, kama idha zulzilatil ardu zilzalaha, siku baragumu au siku ardhi itatetemeka, wa akhrajatil ardu athqalaha, na ardhi itatoa vizito vyake, masiri yake, vituko vyake. Na kwenye Suratul Haqq Allah anasema wa humilatil ardu wal jibal fadukkata dakkatan wahida, ardhi itabebwa juu kwa juu na milima vitapasuliwa pasuliwa. Fa yawma idhi waqa'atil waqi'a, hapo ndipo msiba ugongao nyoyo utapatikana. Na kwenye Suratul Waqi'a, idha rujjatil ardu rajja wa bussatil jibalu bassa, eti siku ardhi itatingishwa tingisho, milima itanyooshwa, itakuwa kama ardhi tambarare. Fakanat haba'an mumbatha, milima utaiona tazama kama ni majivu. Unaona kama kisikia pakiwa upepo karatasi inaruka, ndio siku utaona siku ya kiyama utaona milima hivyo. Sasa ulama wakatofautiana, hizi aya zitakuwa lini? Kama kisi tulivyoashiria jana, kuna baadhi yao wanasema zitakuwa kabla ya kiyama, yaani kiyama kikienea.
Na wewe unagundua kama ikiwa zitakuwa wakati kiyama kikienea, ina maana kuna watu hawatadiriki hivi, hawatadiriki haya. Kwa nini? Kwa sababu watu watakuwa wamekufa, je, watafufuliwa? Hawatafufuliwa. Kwa hiyo wale watu wa siku ya kiyama ndio wataona haya. Na waliosema kauli hiyo wameshindikiza kwa baadhi ya hadithi. Miongoni mwazo kuna hadithi isemayo inna Allaha lamma faragha min khalqi samawati wal ard khalaqa as-sur. Allah alipomaliza kuumba mbingu na ardhi aliumba baragumu. Kitu cha kwanza kilichoanza kuumba nini? Kitu cha kwanza kimeanza kuumba. Wengine wanasema arshi na wengine wanasema kalamu. Wanasema naam, dalili kwa wapi ya kalamu? Ndio maana ikawa ya kwanza. Kuna hadithi inasema hivi, awwalu ma khalaqa Allahu alqalam, kitu cha kwanza alichoanza kuumba Allah kalamu. Wa kana arshuhu ala alma, na arshi yake ilikuwa juu ya maji. Kitu gani kianza kuumba? Mmesikia vizuri hadithi? Narudi. Awwalu ma khalaqa Allahu alqalama wa kana arshuhu ala alma, kitu cha kwanza kilichoanza kuumbwa ni kalamu, na arshi yake ilikuwa juu ya maji. Shabana sema kalamu.
Na arshi yake ilikuwa
Wote mnakubaliana ni arshi? Wote mnakubaliana? Awwalu ma khalaqa Allah alqalam, cha kwanza alichoanza kuumba Allah kalamu. Cha kwanza alichoanza kuumba Allah kalamu, na arshi yake ilikuwa juu ya maji.
Kabla ya kalamu.
Ni kitu kiko kabla ya kalamu. Kwa hiyo nyote mnakubaliana kama ni arshi, sio kalamu. Tunafurugana.
Angeweza kuumba kalamu lakini na ilikuwa
Ilikuwa ni kabla ya kalamu.
Majani
Arshi yake ilikuwa kwenye maji.
Lakini sasa cha kwanza kilichoumbwa
Inakuwa ni kalamu, inakuwa ni
basi na muhimu tofautiana, lakini kauli yenye nguvu kilichoanza kuumbwa ni arshi.
ilikuwa maana
Imekuwa maana inaonekana kalamu imekuwa ya kwanza kutoa arshi na maji. Kutoa arshi na maji ndio ikawa ya kwanza. Maana yake yenyewe nafikiri naandika makadara ya viumbe vya baada ya arshi. Arshi na ni kiumbe, maji ni kiumbe, lakini kalamu inaonekana itaandika vitu vya chini ya arshi, sababu kitu cha kwanza kiko juu, kiumbe cha kwanza kiko juu kuliko viumbe vyote ni nini? Arshi. Cha pili maji, cha tatu kalamu iko wapi? Kalamu yote isabia kwa viumbe, isabia viumbe Al-Kursi, iti, hiyo ndio viumbe vya kwanza viko juu. Kwa hiyo anasema hapa hii hadithi ya kusapoti kwamba hizi hali zitakuwa siku ya Kiyama. Lamma faragha inna Allah lamma faragha min khalqi samawati wal ard khalaqa as-sur. Allah alipomaliza kuumba mbingu na ardhi aliumba baragumu. Fa'atahu Israfila, akaimpa Israfil. Fahuwa wadi'uhu ala fihi, Israfil bado anaiweka kwenye mdomo wake. Yani aliumba hiyo baragumu akampa Israfil pale pale akafika anaimeza akaiweka kwenye mdomo.
Shakhisun basarahu ila al-arsh, bado mpaka leo anatizama kwa macho yake kwenye arsh, anatazama kwenye arsh. Anamtazama nani? Anamtazama Allah, lakini hamuoni. Hakuna ambaye anashaka muona Allah, hata malaika. Yantadhiru mata yu'mar, anangoja ni lini ataambiliwa apulize. Hii wakamwambia ya Rasulullah, wama sur, wakamwambia baragumu nini? Wakuwa kuelewa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ni pembe. Fakaifa huwa, wakamuuliza Mtume liko vipi? Akasema qarnun adhimun yunfakhu fihi thalath nafakhat, ni pembe likubwa kubwa sana, tapulizwa mara tatu. Kupulizwa kwa kuogopa, yani ile baragumu ya kuogopa tumesema jana, na kupulizwa kwa kufa, na kupulizwa kwa watu kusimama kwa Mola. Hatutapaikaa hapa sana kwa sababu jana tumepaikalia kiasi fulani, lakini hii hadithi ni ndefu, mwisho ikaonyesha baragumu itakapopulizwa ndipo ardhi itapasuka, ndio zile hali zitaanza kuonekana. Ya ayuha nasu ittaqu rabbakum inna zalzala, ndio wakati patakuwa mtetemeko wa ardhi. Hii ni kauli ya kwanza inasema kwamba itakuwa mtetemeko wa ardhi kile kipindi ambapo ni kipindi cha mwisho, wale watu wa mwisho mwisho wanabaki wale, ndio patakuwa mtetemeko. Hii kauli kuna dosari kwa hii kauli. Dosari ni hii, inaonekana kwamba kumbe kiyama hakitowakumba wote. Na kauli ya pili inasema hapana, hii itakuwa siku ya kiyama, mtetemeko wa ardhi utakuwa siku ya kiyama, kwa sababu kwenye uwanja wa hisabu, kwa sababu kila mtu aonje uzito wa kiyama, kwa sababu kwenye Qur'ani Allah ametusimulia uzito wa kiyama sana. Ingekuwa ni baadhi ya watu Allah angetusimulia sana, lakini maadamu ni kwa watu wote, ndio maana Allah akatusimulia sana. Na hawa wakatoa dalili hadithi nyingi, lakini mimi nitachukua hadithi kama tatu kwa faida ambazo tutafaidika katika hizi hadithi, na faida mpya mpya mtazipata na vitisho. Eti hadithi ya kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposoma hii aya Suratul Hajj ya kwanza, enyi watu muogopeni Mola wenu, mtetemeko wa ardhi ni mzito. Mtume akasema atadiruna ay yaumi dhalik, mnajua ni siku gani hiyo ya mtetemeko? Wakamwambia Allah na mtume wake wanajua. Akasema dhalika yaum yaqulu Allahu li Adam, ni siku Allah atamwambia Adam, e Adam, wachukue watoto zako uingize motoni. Wewe utawachukua watoto zako uingize motoni. Usijua zako. Atamuuliza Allah vipi sasa? Atamwambia unaona wale watoto zako wote, chukua watu 1000. Atamwambia chukua watu 1000. Kisha mmoja unamweka peponi, wakubakia unaweka wapi? Yaani sisi wote watu kuanzia wakati wa Adam watakuwa wanazoelea kundi la watu 1000, mmoja peponi, wakubakia 999 motoni. Inatisha hiyo. Waislamu wakaanza kutoa machozi. Kumbe sio sisi wote ni kundi za moto wa Jahannam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia msilii sana, karibu wasadidu, mjitahidi tu mfanye ibada na muwe kati kwa kati, msikazi msirahisishe. Kisha Mtume akamwambia sallallahu alaihi wasallam, msijali hao 999 ni Yajuju wa Majuju, asha mmoja kwenye umma. Yaani Majuju wa Majuju ni wengi, Wewe tasawar kuanzia watu kinyume na Yajuj Majuj kuanzia wakati wa Adam mpaka siku ya Kiyama, atakuwa anachukulia mtu mmoja na Yajuj Majuj 999 hawajaisha, ni wengi sana. Na hiyo ni hadithi ya kwanza. Hadithi ya pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuambia masahaba, inni la arju an takunu ruba ahli aljanna, nataraji umati wangu muwe robo ya watu wa peponi. Robo maana yake nini? Yani wagawi ya nyumati zote uzigawe na umma wa Muhammad ugawe mara nne, vipengele vitatu ndio nyumati zingine, kipengele kimoja ni cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peponi. Mtume akamwambia hapana, inni la arju an takunu thuluth ahli janna, nataraji, naomba dua msiwi robo, robo mtakuwa mko wadogo, nataraji muwe thuluth, yani moja kipande cha tatu, un troisième au un tiers, yani maana yake unachukua nyumati zote unazigawa vipengele vitatu, kipengele kimoja ndio kinakuwa, yani tuko tunazungumzia watu wa peponi hao, na hapo inakuwa wanakuwa ni wengi umma wa Kiislamu kuliko kwa kabla. Mtume akasema hapana, namuomba Allah msiwi hivyo, muwe nusu, yaani nyumati zote mpaka umma wa Muhammad. Watu wa Muhammad peponi watakuwa ni nusu, yani nafasi ya peponi ukipita pita mara nyingi hautakosa kuona umma wa Muhammad. Kwa hiyo tulikuwa tunaonana, tulikuwa pale nyumbani, Allah akitujalia. Lakini ukienda kuonana mtu alikuwa wakati wa Adam, utamjuaje? Hauwezi kumjua, ingawa watu wanakuwa wanafanana fanana sana, tena unafanana labda na babu yako wa 10. Akifufuliwa hapa mambo yatakuwa ni magumu sana. Chukua sura yake. Watu watakuwa na 30, 33. Wanaume na wanawake pia watakuwa na 33. Alafu na yeye atakuwa na 33. Naam, hiyo ni hadithi ya pili. Hadithi ya tatu, unaweza hadithi ziko na faida fulani. Wewe hadithi ya 30 au ya tatu ni hii hapa. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam eti innakum tuhsharuna yawma alqiyama hufatan uratan ghurla, mtafufuliwa siku ya Kiyama hamna nguo na hamna viatu kama jinsi mlivyozaliwa. Aisha radhiallahu anha akamuuliza Mtume, wanawake wanaume watafufuliwa hivyo? Mtume akamwambia Aisha, mambo ni mazito. Unajua unakusudia, mambo ni mazito, watu wako na stress. Utakumbuka kitu kumchungulia mwenzako, hamna hayo. Kwa hiyo itakuwa kila mtu akili yake inaishia moto wa jahannam, una nguruma wajia yauma idhin bi jahannam. Jahannam imeshaletwa, umeshaiona pale, imehudhuria. Ni mfano wa kwambia unataka kuchinja na panga, acha panga limeletwa hapo, liko na makali. Ndio maana nataka kwambia ukichinja kuku ficha nani kisu, kwa sababu Mtume swalla salam alimuona mtu anataka kuchinja kuku lake, kachukua kisu iko na kinoa mbele ya ile kuku, asha anatizama anacheka sana. Sasa nitakula wewe nyama tamu hii, asha amezameza maji. Mtume akamwambia subhanallah, aturidu antumita mautat, unataka yani maana unataka kuiua vifo vingi, unaiua vifo vingi, iwe kifo kimoja. Kwa hiyo stress zitakuwa ni kubwa katika siku ya Kiyama. Hadithi ya mwisho tumalizia katika hii aya, Aisha aliwahi kumuuliza Mtume swalla sallam, hal yadhkuru alhabibu habibahu yawm alqiyama, inawezekana siku tutafufuliwa siku ya Kiyama mpenzi akamkumbuka mpenzi mwenzake?
Wala yusalu hamimun hamim. Siku ya kiyama hakuna kuulizana, mpenzi kumuuliza mpenzi wake, hamna hayo. Aisha anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, itawezekana uwanja wa hesabu tujuane? Kwa sababu uwanja wa hesabu sipo kuhesabia, sio unamdai, unataka kumdai mtu pesa yako, utamdai mtu unamjua. Mtume akamwambia Aisha, ndio watajuana isipokuwa sehemu tatu. Sehemu tatu hakuna kujuana. Ukiwa unamuona mama yako mkumbuke, huyu ni wewe kukuona duniani na yeye anakuona wewe ni nani, hamkumbukani. Sehemu tatu ya kiyama. Baba haumkumbuki, mke haumkumbuki, mume haumkumbuki. Mnaweza mkazibatia hizo siku. Umeweza. Ya kwanza kwenye mizani. Asante Shisha. Kwenye mizani hakuna kukumbukana. Sasa mizani itakuwa inapimwa, mtu anakuwa stress zote ziko kwenye mizani, hakuna kukumbukana. Na sehemu ingine haiwezekani kwenye kufufuliwa, kwa sababu kwenye kufufuliwa lazima tujuane. Hiyo haimu.
Sasa itakuwa si nyingi wanasubiria ni wafanyiwe hesabu, kwa mambo yanakuwa ni mazito sana, natafuta nani atatuombea dua kwa hasira ya nani.
Sehemu ya pili ni wakati wa kupewa vitabu, mkono wa kulia na kushoto. Hapo hakuna kujuana mpaka ukishamaliza kupewa kitabu chako. Kama man utiya kitabahu biyamini fasawfa yuhasabu hisaban yasira. Kisha Allah akasema wayanqalibu ila ahlihi masrura. Utapewa kitabu ndio unarudi kwenye familia yako unacheka cheka, unacheka cheka. Ni kama kwa masomo. Masomo mtu ukitoka wa kwanza ujao unawafahamisha watu wote wani. Unajua mimi nitoka wangapi? Hujaulizwa toka sasa wa mwisho. Hausemi ewa utoka wangapi? Husemi. Hali ni nzito. Na siku ya kiyama ndio hivyo, wakati wa hisabu, wakati wa vitabu, mtu anaitwa kwenda kuita kitabu chake, hamuelewi mtu yeyote, hamjui. Akiona watu wanaona ni flu mpaka atakapopewa kitabu chake. Ikiwa ni cha mkono wa kulia, hapo ndio anaenda anacheka, lakini ikiwa ni mkono wa kushoto inakuwa ni matatizo yasla saira, naingia kwenye moto wa jahannam. Allah tulinde. Na sehemu ya tatu inasemekana kwamba jahannam itatoaga shingo, inatafuta baadhi ya watu, kila mtu na vurugu zake. Hapo watoto wanaona tu ghafla shingo linatoka la jahannam, watu wanatoa macho, hakuna kujuana. Hiyo ni hadithi takriban nne, nipendelea tukumbuke katika hizo aya, na hapo tutakuwa tumeipa hiyo aya haki na hatutoimaliza, hatutoirudia tena inshallah. Ama aya nyingine ya kumalizia ni katika hii suratul Hajj, aya isemayo, isikizeni vizuri kwa sababu kuna tatizo litakuja hapa. Allah anasema wama arsalna min qablika min rasulin wala nabii. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, usijali, hakuna yeyote katika mitume wala nabii tumemtuma kabla yako, illa idha tamanna alqa ash-shaytanu fi umniyatihi, isipokuwa tulikuwa tunampa uwezo sheitani wa kumshawishi yule mtume. Fayansakhu Allahu ma yulqi ash-shaytan, tayari watu wanakuwa na shubha, ndio mtume anafanya hivi, sisi nao sheitani anawatupia watu lile jambo, anamzagaza yule mtume na ule mtu mwema, anazagaa vibaya. Na nyinyi mnaona hata hizi habari kwa leo, kuna wakati kuna zagaa tuko ghafla tu tumashehe wameritadishwa, wamesengeshwa, watu wana panic. Au kuna wakati inabuka ghafla, mashekhe wanapigana, wanagombania dunia, watu wanasema ndio mashehe hawa. Au kuna wakati mashekhe wanaibuka, wanalipua misaada, mapesa, wanakuwa na magari na manyumba, wanakuwa vizuri vizuri. Hiyo ni fitna shaitani anakuwa analeta. Au hata masahaba kisa walivyopiganaga. Thumma yuhkimu Allahu ayatihi wallahu alimun hakim. Kisha panakuwa shubha, yani dini inakuwa na dosari, watu wengi wanakuwa wanatupilia dini, kwa sababu viongozi wakishakuwa na tatizo, wafuasi, mama na baba wakishagombana ndani, nyumba haikaliki tena, hata watoto hawataweza kuweka vizuri. Na mashike wakishaingia kwenye tatizo, maamuma ndio siwaulizii.
Allah anasema liyaj'ala ma yulqi shaytanu fitnatan lilladhina fi qulubihim marad. Allah anafanya hivyo kwa maksudi. Kwa nini? Ili awafichue wenye walikuwa kwenye roho zao wako na maradhi. Siku yoyote utasikia kituko cha mwanadini, cha mwalimu, kaa kimya shekh, usitaki kuvalia njuga. Allah anataka afichue wenye maradhi kwenye roho zao, wenye watasema vibaya. Walqasiyati qulubuhum, na wale watu ambao wako na roho ngumu, Allah anataka kuwafichua, ndio maana anafanya hivyo. Kisha Allah anasema waliya'lama alladhina utul ilma, lakini watu wa madarasa na watu wa ilmu wanafunzi wanasema hii ni kawaida, ni mtihani, wanathibiti. Ni mwanadamu anajuana na Mola wake, atatubia. Wenyewe wanathibiti watu wa madarasa. Ni uongo bana, wanamsemea uongo. Mnakumbuka kisa cha Aisha? Allah amenukuu aya anasema hivi, laula idh sami'tumuhu dhanna almu'minuna walmu'minatu bi anfusihim khayra, mliposikia habari za kutupiwa Aisha uchafu, waaminifu wa kiume na wa kike wangezania khair. Hiyo ndio Allah anatufundisha. Siku yote tutasikia tuhuma kwa mtu mheshimiwa, kwa watu ambao wanataka kuzorotesha dini na kuiacha, wewe sema ni uongo. Ikiwa ni ukweli hupati dhambi. Kumsifu mtu vitu vya uongo hupati dhambi. Hata ningesema bwana Sefu, unakuwa na pesa, una pesa kwa tajiri, sipati dhambi. Kwa sababu kwanza wewe mwenyewe hautakasirika, utacheka cheka huko maskini. Unacheka. Lakini nikwambia neno ambalo ni libaya la ukweli, unakasirika. Kwa hiyo sifa haupati dhambi kumsifia mtu ya uongo. Kwa hiyo ukisikia tu wanamsema mtu vibaya wa ilmu wa heshima, sema ni uongo. Hii aya, hizi aya mmezisikia tatu jinsi zilivyo, yaani maana Allah analeta dosari kwa mwanadini ili kundi mbili zionekane. Kundi la kumpinga ambalo lina maradhi kwenye nafsi na kundi la wenye kujizatiti. Ili lazima tutaliona duniani. Sasa Ibn Kathir akasema hii aya, wana watafsiri wengi waliwekaga kisa hichi, karibu wote wanatoaga hii aya kuifasiri kwa hichi kisa. Wakati maswahaba wanakimbilia Habasha kwa mateso mengi ya wazee wa Quraysh. Walipofika Habasha wakawa wanafuatilia habari za Maka. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam akawasomea Suratul Najm pale kwenye Kaaba wale wazee wa Quraysh. Akafika Najmi mpaka akafika pale kwenye afara'aytumul Lata wal Uzza. Lata ni nani? Mnamuona Lata na Uzza na Manata thalithata al-ukhra, na Manata watatu. Mtume sallallahu alaihi wasallam shaitani akamtupia kwenye ulimi wake, akasoma aya vibaya, akasema wa inna shafa'ataha la turja. Ameshasema afara'aitu, alisema wale waungu watatu, nani na nani? Lata na Uzza na Manata. Ashasoma siku napiga vipono, afara'aitum Lata wal Uzza wa Manata thalitha al ukhra, mmemwona Lata na Manata na Uzza. Hakusoma zile aya za kupiga vipono za chini. Kwenye ulimi wake shaitani akamtupia kitu, kasemako hivi, wa inna shafa'ataha la turja, uponyo wa hawa ungu unatarajiwa. Wa innaha la ma'al gharaniqi alula, na hawa waungu wako juu. Katika Suratul Najm pako sijida mwisho, Mtume akaanguka akasujudu, washirikina wote wakasujudu.
Ewa, wakatoka kabisa wanapangusha kanzu, wakasema huyu yani kila siku ni vipondo, afadhali leo. Yani kila siku utasikia baba zao hawana akili, baba zao ni wajinga, sumu bukmun umi wa sanam. Aya nyingi zetu tumesoma leo mwanzo wa sura Swad. Swad. Yani kwa ni vipondo mwanzo wa sura Swad mpaka wazee. Allah anachukua ile maneno alikuwa anasema kwenye ligala anayaleta kwenye Qur'an. Mpaka wazee wanataka kupasuka. Huyu atusikiaga, huyu mbona tumuonage humu? Nani anampelekea? Wanaanza kugombana wazee, wanatombokeana. Allah anasema nani alivujisha Swad wal Qur'ani fi dhikr bali alladhina kafaru fi izzati wa shiqaq. Makafiri wanajiona wao wana nguvu, lakini maisha yao mabovu. Sikia Allah anawapiga kipondo. Kam ahlakna min qablihim min qarn fanadaw wala hina manas. Wajue hawa wazee hawa shirikina, kabla yao palikuwa watu wagomvi kama wenyewe, tukawahilikisha, na wakati wa kuhilikisha walikosa njia kukimbilia. Fanadaw wala hina manas, wakakosa nafasi ya kukimbilia. Kam ahlakna min qablihim min qarnin fanadaw wala hina manas waajibu, wanashangaa kuona wewe Muhammad unawapa mawaidha kutoka Mola wako. Waqalu hadha sahirun kadhab, wote kwenye ligalo wanakubaliana kama eti Muhammad ni mchawi muongo. Uongo wako kwa wapi? Ajaala al-alihata ilahan wahida, inakuwa vipi afanye Mungu ni mmoja? Waongo wako wengi hata kama mmoja tu. Kwa nini? In hadha shay'un ajib, ni maajabu, shay'un ujab, maajabu haya. Sasa vipondo viko vingi sana kwenye Qur'an. Hapa washirikina wakasema fajari, tumesifika. Hajawahi kuwasifu uongozi wetu isipokuwa leo. Watu wakadhani kwamba tayari Mtume amewasapoti, watu wakaanza kulitadi. Katika zile kundi gali limeritadi, ziko kundi mbili, kundi la magonjwa kwenye nafsi na kundi la wanailmu. Wanailmu hapa ni mashehe na wastami. Katika hizi kundi mbili wapi limeritadi? Ndio meritadi, ndio meritadi. Ziko kundi mbili hapa, hakuna kundi tatu. Wenye magonjwa kwenye nafsi na wanailmu. Wenye magonjwa ndio wakaritaji. Kwa hiyo wengine wakasema hichi kisa sio mtume ndio alisema yale maneno, ni sheitani ndio alipuliza kwenye masikio ya shirikina wakasikia kinyume. Lakini hichi kisa ulama wamekikataa, wakasema ni cha uongo kabisa, ni cha uongo. Na wenyewe likiandika ni watu wa tarehe, watu wa tarehe wenyewe wanajitilia tu vitu vitamu vitamu. So hizi ni kitamu kakitu wakiwa katamu kenye wenyewe hawangoji kuchunguza usahihi wake au udhaifu wake. Sheikh Al-Albani aliandika kitabu kizima akakiita Nasbul Majaniq liibtali qissati al-Gharaniq, yani naandaa manuklia ili kubomoa hichi kisa. Akaandaa kitabu kizima alikiita nuklia. Yani ukiona tu unwani ya kitabu mabomu, misile, aiwa nuklia hizi lazima kisome. Ukikiona tu sokoni kitabu hicho lazima kinunue cha Sheikh Albani. Aliyetengeneza mabomu kwa hichi kisa na kwamba si sahihi, uongo. Kwa hiyo watu wa Uislamu tunafaidika kwamba pindi tutakapoona fitna zinazotokea tusikurupuke kubadilika na kutupilia dini. Kuna watu wanatupilia dini eti kwa sababu ya shehe, eti kwa sababu ya mwalimu. Mtu anaacha dini? Wewe fuata dini, kila mtu ataingia kwenye kaburi lake. Maswahaba walipopigana watu walihitaji. Tuishie darasa la leo hapo. Wallahu a'lam wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Kuna jana tulitaja watu ambao wanawake haijuzu kuolewa. Tumetaja wangapi?
10.
15. Mnasema kawarudilie.
Ni dada yako, mama mdogo mwenye mmechangia naye ziwa,
Unaanzia dada na mdogo, unachangia ziwa, shangazi,
shangazi, mtoto wako
mtoto wako, binti yako,
na binti, Mtoto yani mamdogo auzuka
Ushamsema. Wamekauka, wameenda vibaya, lazima wakauke. Mtoto wa kaka yako wa sita. Msinabii kama wanakauka kwa sita kama kisi jana walivyokauka. Ashamtaja. Anasema shangazi wa mke, kumchanga mke na shangazi sawa. Wa saba. Kumchanga mke na dada yake sawa. Wa nane. Mama mkwe sawa. Wa tisa. Umesema mtoto, ashamsema mtoto wa kaka.
mtoto
Sawa, mtoto wa dada. Kama umesema wa kaka, mtoto wa dada. 10. Mke wa baba yako 11. Mke wa mtu 12. Naam. Sisikii sauti zitoke. Sisikii sauti ziko kwenye mafichoni. Ashamsema. Ndio alimwanzia pao. 12. Wameruka. Mke wa mtoto. Mke wa mtoto amkumsema. Yaani mtoto wako yuko ameoa. Kwa hivyo Abdurrahman Sheshaba kaoa mke wake. Kisha Sheshaba ambie ukimwacha mke wako na oa haikubaliki. Haya. Mke wa baba. Mke wa mtoto wako, mke wa baba na mke wa mtoto. Na mke wa baba shamsema. Jana kumbe Darashmi alikuwa anasema mtu mwingine iko kwenye Qur'an, tulikuwa tumsikii. Kama hivi sauti hatusikii mwenye akisema kule. Allah alimtaja mtoto au binti ya mke. Na yeye yumo kwenye Qur'an ametajwa. Nimesikia leo sasa niko nafuata ripoti. Hata kama mke wako ulimuoa mwanamke yuko na binti yake. Haijuzu. Nimerudisha masala kwa sababu ya huyu akumbukwe. Kwa hiyo na wanakuwa 14. 15 kumchanga mwanamke na mama mdogo. Nimesema tu kumchanga mwanamke na shangazi. Kama kumchanga mwanamke na mdogo, kwa hiyo wanakuwa 14 wote.
Mama mkubwa.
Naam?
Mama mkubwa kuwepo naye.
Mama mkubwa na mama mdogo ni kitu kimoja. Mama mkubwa na mama mdogo ni kitu kimoja. Naam, maswali? Hakuna maswali? Tufunge. Akamuona kusudi.
Akamuoa.
Ikiwa mtu atamuoa, ikiwa kama hajui ndio inakuja kama ajui, na kama linawezekana asijui. Katika hao kuna wenye wanaweza kaoa bila kujua, na ile kutokea wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mfano mtu umemuoa, umechangia ziwa. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam itokea watu wawili wameoana na wao ni kaka na dada wa kuchangia ziwa. Binti kizee mmoja alikuwa Maka, nyoko Madina, akasikizwa habari, ndio alionyeshaga ngali hai, akafunga safari mpaka kwenye nyumba yao yo. Mbona mnaoana aje? Binti kizee nini? Nyinyi ni kaka na dada. Hao wazee wanataka kuvunja vunja ndoa za watu, wazee wakaanga sumu, wakakataa, washajipendania, wako kwenye mahaba. Ilikuwa ni sahaba akaenda kumuuliza Mtume, na sisi tushaoana, anakuja binti zetu hatujui alitoka wapi, eti sisi kaka na dada. Ule binti sasa kwa alichoka kichwani, anza alichoka, alikuwa alichoka, ni uzee. Mtume akamwambia kaifa waqad qila, msisubutu Sheikh. Akachukua ile kaida ya Waswahili yenye kusemwa lisemwalo lipo, kama halipo lipo njiani.
Mtume akamwambia, kwa nini mnataka kuendelea katika hayo maisha ya ndoa na limisha sehemu wa? Vunjeni ndoa. Wakavunja ndoa. Na ipo kisa kingine watoto wanafaa kuwa ndani ya ndoa. Wale watoto wanafaa kuwa ndani ya ndoa sababu walikuwa hawajui. Na Waarabu kawaida baba alikuwa kifa, mtoto anajipa mama. Unajua kwa nini? Kwa sababu kwa hivyo hautaelewa, lakini kwa Waarabu utaelewa. Kwa sababu Waarabu wanakutana baba ashakuwa 60. Anajipa kabafu kadafu kadogo. Mathalan baba anaenda kuoa mtoto yuko na miaka 20. Na mtoto wake wa kwanza mwenyewe yuko zake yuko 30, 40. Sio kwa mletea mtoto wako. Sasa mtu akishakuwa kwa 60 maana yake ye eda hiyo. Sasa wale watoto wa juu wale wanaume wanakuwa naomba dua mzee atoweke. Sasa kama atakuwa alimchukua mwanamke mzuri, akitoweka anajipa. Ndio Allah akashusha kwenye sura tu An-Nisa akasema wala tankihu manakaha abaukum minan nisa illa ma qad salaf, msisubutu tena kuwaoa wale ambao baba zenu waliwaoa isipokuwa mmesamehewa yaliyotangulia. Yani mlikuwa mnafanya kama hizi kabla hizi aya mnasamehewa, lakini hivi sasa mke wa baba ni mama yako. Kwa hiyo ikiwa haujui, kwa wenye inawezekana usijui, kama kunyonya inawezekana, lakini ikiwa kama mwenye unajua, ule mwana anakuambia unauliwa. Mfano mtu unamua dada yako, unauliwa shekhi. Unakuwa usiwe.
Lakini jardin ni kuona kama kadafi ni kazuri.
Naam. Unasema? Wana kuchukua nani? Kuchukua nani? Kama kwa hujui. Kama unajua nataka kutubia, mnaachana tu, usingoje ujishike. Mathalan kama mmekuwa mnachangia ziwa mlikuwa mjui, mnaachana tu, mshajua mnaachana. Hakuna kujishika, hakuna kujishika. Na tena samahani kidogo kabla kuuliza tena, ijulikane katika masala ya kunyonyesha inakuwa Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, yuhramu min ar-radha' ma yuhramu min an-nasab. Wale watu ambao ni haramu au watu ambao tunasema ni haramu kuwaoa wa ukoo, ndio hao ndio haramu katika kunyonya. Hii vipi? Mathalan kwenye ukoo ni haramu dada, haramu binti, yani binti yako kwenye ukoo, yani kwenye damu, dada yako ni haramu, mamako mdogo haramu, shangazi yako haramu. Vile vile ukinyonya ziwa la mtu, yeye mwenyewe anakuwa ni mama yako, binti zake wanakuwa dada zako, mme wake anakuwa baba yako, shangazi yake anakuwa shangazi yako, mama mdogo wake anakuwa mdogo wako. Yani vile vile kama kwenye ukoo, kinyonya inakuwa hukumu inachukuliwa kama ukoo. Maana yake mkichangia ziwa au kinyonya kwa mtu, vitu ambavyo sio vitu vinavyokuwa ni haramu, vitu ambavyo vinakuwa ni haramu, yani maana yake anakuwa maharimu, unakuwa maharimu. Ukichangia ziwa na mwanamke unaweza ukampeleka hija, anakuwa maharimu wake, unaweza kusafiri naye. Na pia kuna vitu vyenye haviingii, mathalan urisi, hawezi kumrisi. Eti umechangia ziwa naye na mrisi hamna. Pia wali, hautakuwa wali wake. Hiyo vitu haviingii, lakini vingine ndio vinabakia. Naam, ndio hivyo.
Kama mimi mume wangu akifa kiachana, ndugu wa mume wangu anaweza kuja kunioa mimi au mimi
Anakuwa vizuri sana. Kwanza ndio kitu Waarabu walikuwa wanafanya aslan. Na Warundi wanafanya hivyo, anasema itongo. Anahifadhi shamba la mkubwa wake lisipotee, lisihangaiki. Allah anasema walikuwa wanachukua kwa nguvu Waarabu. Ya ayyuhalladhina amanu la yahilu lakum an tarithu nisaa karha. Allah kaharamisha Waarabu kwa nguvu. Kwa mwanamke umpe, mimi simpendi huyu, utaolewa kwa nguvu wewe. Unaolewa kwa nguvu. Ndio Allah kaharamisha akasema msiwafanyie hivyo wanawake, msiwaoe wanawake kwa nguvu. Lazima mwanamke aoe anayempenda. Na ndio sababu ikaja aya za mathna. Aya za mathna zimekuja kuwakataza Waarabu waache kuwaoa wanawake ambao ni wa familia, labda mke wa mkubwa, unamuoa kwa nguvu, haumpendi aslani, hata wewe humpendi, unamuoa kwa sababu zile mali za mkubwa zisiende mbali, zichezee pale pale. Sasa unakuwa uko na hiyo nia, lakini sasa humpendi yule mwanamke, inakuwa ni tatizo, ndio inakuwa na matatizo. Ndio Allah akawakataza kama sasa, kama mnapenda mathna, msiwaoe hao wanawake hao, oweni wengine masna yenu, lakini wa pembeni. Wewe utampenda ujichagulie mwenyewe, sio eti unaoa kwa sababu alikufa mkubwa anataka ustiri. Mwewe mwanamke unampenda, sio kwa sababu ya ustiri kuja kuleta matatizo kwenye ndoa.
Wale ndoa yenyewe ikavunjiliwa, mwanamke lazima kusema.
Mwanamke harudishi mahari maadamu mmekuwa mmeishi. Hiyo ndo kaida. Mahari inarudishwa ikiwa kama mkuishi. Yaani hiyo ni kaida ta Allah amesema kwenye Qur'an mara nyingi. Mfano kuna zile ndoa za makosa. Mfano ulimuoa mwanamke bila wali. Ikiwa mmeikaa pamoja mahari haurudishiwi. Lakini ikiwa bado hamjakutana mahari unarudishiwa. Au mfano uko Ulaya na mwanamke wa Afrika, ugomvi ukatoka mjaonana, mahari yako nakurudishia. Kama mjakutana uko Ulaya umeoa mwanamke kwa Afrika, watu waje kwambia bwana hapo uliingia cha kike, huyu mwanamke ni problem. Unajirejea, wakurudishia mahari yako, lakini wakurudishia ukiwa Ulaya msingeni, wakurudishia. Allahu musta'an. Wa yako. Kwa kazi watajitetea. Aisha Mgwaga upo bwana?
Nipo Shehe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam, na siku nyingi hatukupati.
Nawapataga YouTube kawaida, nikitoka tarawih simu inakuwa imeisha chaji, lakini nakuwa nawapata YouTube mashallah. Kila siku nawapata.
Mashaallah, Allah akupe thawabu. Inaonekana sasa leo umeingia kwenye Zoom, labda ni swali hili.
Naam. Naam. Shehe, nilikuwa nataka kuongezea hapo kwenye watu wenye ni haramu kuoa wanawake. Bibi mzaa baba na mzaa mama hamkuwataja. Sijui kama mmewataja.
Bibi mzaa mama na mzaa baba, huyo ni anachukua nafasi ya mama.
Pia nafasi ya mama.
Wakimtaja mama wanakuwa kwenye dini, wakimtaja mama wanakuwa mtaja na bibi.
Naam.
Wakimtaja baba wanakuwa mtaja na babu katika dini.
Naam.
Na ndio maana kwenye dini ya Kiislamu hautapata sehemu kwenye hadithi au kwenye aya inasema ulisi wa babu, ulisi wa bibi, hamna.
Haya,
Lakini maswahaba wakasema maadamu ametajwa baba, akikosekana babu achukue urisi, bibi achukue urisi akikosekana mama. Naam.
swali langu Shehe, swali langu ilikuwa ni hivi, mmezungumzia kuhusu arshi na kursi. Mimi nilijua ni vitu nilijua ni kitu kimoja. Hapo naomba unieleweshe Shehe, kwa kuwa nakuwa sikuelewa. Arshi na kursi. Jazakallahu heri Shehe.
Naam. Sawa. Aisha Mungu wako. Swali zuri hilo na tumefika kumalizia hilo, maana dakika nataka kutoka wakati wetu. Ni kwamba arshi na kursi ni vitu viwili tofauti. Arshi ni kitanda. Ndio kiumbe cha kwanza kiko juu kuliko viumbe vyote. Chini yake pako bahari. Kwa mwendo wa miaka 500 ndio unafika kwenye bahari ukiteremka chini. Bahari hiyo ukiteremka imetajwa kwenye sura Hud. Allah anasema wakana arshuhu ala alma katika sura Hud. Ukiteremka chini ya hiyo bahari kwa mwendo wa miaka 500 utakutana na kursi. Ibn Abbas anasema kiti ile kile kiti nafasi penye Allah anaweka miguu, lakini yeye Allah yuko juu ya arshi. Kwa hiyo arshi ni kiumbe cha kwanza kiko juu kuliko viumbe vyote na ni kikubwa kuliko viumbe vyote na kiko mbali kuliko viumbe vyote. Kwa hiyo ni kitanda. Arshi maana yake kitanda, kursi maana yake kiti, ni vitu viwili tofauti.
Kwa hiyo tumalizie hapo. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.